ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا، والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، نبينا محمد وعلى آله وصحابته وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. Kama hatutasikizana kwa uzuri kwa leo, basi iwe ni dharura na ni udhuru ambao kila mmoja atakuwa ni mwenye kukubali. Hatuwezi kuacha kuzungumza wala hatuwezi kuambia wenye kazi tusubirini kwanza mpaka tumalize kuzungumza. Kwa kuwa ni jambo limetokea kwa siku moja na ni dharura, basi tuzungumze. Tukielewana fahuwa, hatukuelewana wao hawakukusudia kutuudhi sisi, na wala sisi hatuwezi kuacha kuzungumza kwa ajili ya kazi inayoendelea. Juma lililopita kana hadithuna an as-salati was-salam ala nabiyyi rahma wa shafi'i hadhihi al-umma nabiyina Muhammadin alayhi as-salatu wassalam. Tulizungumzia kumswalia mtume, na lengo hasa ni kuonyesha adhamatu rasulillah, ukubwa wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni namna gani. Ukubwa wa mtume, al-azamatu al-ma'nawiyya, ukubwa wa kimaana. Sangine kitu chaweza kuwa ni kikubwa, lakini adhama hisia, kama Kilimanjaro ni kubwa sana katika milima mikubwa katika dunia, lakini hatukusudia adhama kama ile. Kuna wengine ni wakubwa kimwili, ukimwona utashtuka. Laisa dhalika almaqsuda wala almurad. Tukimzungumzia mtume hatuko janibu hizo, mwili wake ilikuwa ni mrefu kiasi gani, pamoja na kuwa hata umbile lake namna alivyoumbwa ni Mola lilikuwa halifanani na umbile la mwingine, na lilikuwa ni zuri kuliko umbile la yoyote. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Ukisoma maneno haya ya shairu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama Hassan ibn Thabit, utaona hata mwili wa mtume. Tukiwa tuzungumzia al-azama al-ma'nawiyya, ukubwa wa kimaana, basi hata tukitaka kumzungumzia mtume dhahiri ya mwili wake namna alivyoumbwa, pia ni ulum, pia ni darasa, pia ni masala ambayo kwamba khadha fiha alulama, wanaozuoni wameyazungumzia kwa upana, yani kila kitu mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa hafanani na yoyote. Ndio siku moja kuna sahaba aelezea habari ya mtume katika mambo ya kinyumbani ya mume na mke. Taban sisi tumeambiwa katika kuoa mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Mathna wa thulatha wa ruba, huwezi uadilifu basi ni mmoja.
Aya hii kula kukiwa na munasaba wa harusi na nini, tusomewa na mashekhe na waalimu wakitupa maelezo, lakini yeye Mtume alayhi salatu wassalam hapa alikuwa kuna mambo Mwenyezi Mungu amemhusu yeye, nayo ni kuoa zaidi ya wake wanne, na akaambiwa khalisatan laka min dunil mu'minin. Hiyo ni special kwako wewe tu, kinyume cha waumini. Waumini na wafuasi wako mwisho ni wanne, lakini wewe umeruhusiwa. Mtume alayhi salatu wassalam, siku moja sahaba zungumzia kwamba Mtume saa nyingine ilikuwa wale wake zake tisia usiku mmoja akipambana nao kimwili wote, wake tisa. Umeingia kwa huyu, umemaliza shughuli, umekwenda kwa yule, umefanya shughuli, umekwenda kwa yule. Sasa ikawa azungumzia yule sahaba, na Mtume alikuwa akifanya hivyo saa nyingine. Saa nyingine akifanya kwa huyu, akimaliza akioga, akaenda kwa yule, akimaliza. Saa nyingine hufanya kwa wote lile tendo la ndoa, kisha akaoga mara moja tu. Haya yote yameishiriwa katika Shamail, sio mahalu shahid. Mahalu shahid ni kwamba masahaba walikuwa wakisema kunna natahaddathu annahu utiya quwwata 30 rajula, ilikuwa tukizungumza sisi kwamba Mtume katika mambo ya kindani amepewa nguvu za watu 30. Utiya quwwata 30 rajula, ana nguvu za watu 30. Kila mmoja ajijua, ukimaliza kipindi cha kwanza cha pili, pengine pumzi ukuhema na nini, lakini si Mtume. Hata janibu hiyo pia tukitaka kuizungumzia hafanani na mwingine yoyote. Mtume kila kitu chake kimefanana na yeye. Tunataka kuzungumzia kidogo adhamatu Rasulillah baada ya kuzungumzia juma lililopita kumswalia Mtume na faida zake kwa dakika chache tulizozungumzia, na lengo hasa ni kuonyesha adhamatuhu sallallahu alayhi wasallama. Leo nantakil ila janibin akhar alladhi fihi adhamatu Rasulillah. Tuangalie janibu nyingine ambayo ndani tutaona adhama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ndiyo ambayo kwamba yatuonyesha haya tunayozungumzia. Ukitaka kumjua Mtume wewe isome Qur'ani, yale maneno ya Mahmudu Jabir yule mwanachuoni wa Al-Azhar Sharif, sirru al-wujudi Muhammadun hal fil wara man yajhadu Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtafi wa yumajjidu. Qur'ani yote ni kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuonyesha adhama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maajabu ni kwamba Mtume kule ukimsoma basi utasema zidni hati, nizidishie lete. Kula ukimsikia kama una iman utaona bado mazungumzo ni tamu, wakati hautoshi, mazungumzo ni mazuri, lakini munasaba ni mdogo. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hili ndiyo lilompelekea ule Michael Hart. Michael Hart ni katika ulama ul-fadha al-Amriki, wanaozuoni wa Yanga wa Kiamerika, aloandika watumia bora. Michael Hart aliandika watumia bora katika dunia. Chaguo lake yeye alowaona kwamba hawa ndiyo top katika dunia, bas aliandika akaandika akaandika mpaka wakatimia watumia. Lakini suala ni kwamba ni nani alomchagua fi safi al-awwal? Wa kwanza alimchagua kuwa ni nani? Si Muislamu huyu, si Ibn Hajar al-Asqalani huyu, wala si Suyuti, wala si al-Imam Rafi'i, wala al-Imam Nawawi. Huyu ni mzungu tena wa Marekani, katika ulama hayati al-fadha. Yeye takhassus yake ilikuwa ni masala ya Yanga haya. Watumia alowachagua kwa mtazamo wake, akaona ndiyo topu katika dunia. Wa kwanza alimwandika Mtume Muhammad fi qaimat al-mi'a, katika ile listi ya watumia aliochagua, wa kwanza alimwandika Nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kitabu kiko Na Tanzania hapa kuna mwanachuoni mmoja amekifanyia ikhtisari hawa watumia kitabu ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini yeye amefanya ikhtisar ya hawa wanaozuoni 100 akawataja kwa taratibu ambayo kwamba Michael Hart ya mwenyewe aliwataja kwa namna hiyo. Sasa wa kwanza kabisa alomwandika katika 100 waliokuwa bora alimwandika Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna mmoja wa Masri ameandika kitabu hiki, amekifanyia maelezo fulani na tarjama kwa lugha ya Kiarabu, akazungumza hivi kwamba Michael Hart alisema wala'allahu an yandahisha alkathiruna min hadha alikhtiyar, pengine kuna wengi watastajabishwa ni hili chaguo. Kwa nini mimi si Muislamu naandika watumia bora? Kwa nini asimwanze Isa? Kwa nini asimwanze Musa mtume bora katika Banu Israil? Asema wala'allahu an yandahisha alkathirun min hadha alikhtiyar, pengine kuna wengi watastaajabu kwa hili chaguo langu. Walakinna Muhammada huwa al-insanu al-wahid alladhi najaha fi al-mustawayain al-mustawa ad-dini wal-mustawa ad-dunyawi. Sasa hapa aonyesha sababu ya kumchagua Mtume Muhammad. Asema Muhammad ndio mwanadamu wa kwanza aliofaulu katika nyanja mbili, sehemu mbili. Pengine mwingine amefaulu kidunia tu, pengine mwingine ukimsoma amefaulu kiakhira tu, lakini Muhammad amefaulu dunia wa ukhra. Dunia maelezo yake, mafundisho yake amefaulu, na akhira ndio kabisa. Hii ndio sababu ya kumtanguliza Mtume Muhammad. Huyu bwana alipoandika na alitoa sababu hiyo. Na ukimsoma Mtume kama tunavyosema, alislamu dinun wa daula, alislamu dunyan wa ukhra. Uislamu kwa bahati nzuri sio kwamba utufundisha kukaa misikitini tu, la. Uislamu atufundisha kukaa misikitini, Uislamu atufundisha kutoka misikitini, Uislamu atufundisha kuingia mabarabarani, Uislamu atufundisha kuingia sokoni. Uislamu haya yote Mtume alayhi salatu wassalam ya kidini na ya kidunia ndio alomfanyia yule bwana Michael Hart kumwandika Mtume Muhammad kwamba ndiyo mtu wa kwanza katika watumia waliokuwa bora katika dunia. Na tusoma sote katika Qur'ani, faminan nasi man yaqul rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya hii tuisoma na Mtume alayhi salatu wassalam, ilikuwa kula akifanya tawafu baina ar-ruknain al-yamaniyain, akimaliza kwa aya hii rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ar-ruknu al-yamani war-ruknu al-aswad. Hii ndiyo ambayo kwamba imethubutu Mtume alayhi salatu wassalam kula mzunguko alikuwa akimaliza kwa aya hii, na angalia maana yake imebeba nini. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Idhan falislamu dinun wa dunya walislamu dinun wa dawla. Na ukisoma mara kwingi, wala tansa nasibaka min ad-dunya, katika Suratul Qasas, usisahau nasibu yako katika dunia. Uislamu haukutambia dunia tuipige mateke, haukutambia dunia tusishughulikie, lakini iwe ni kama alivyokuwa akisema Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Lail, kun dunya wala takun dunyawiya. Haya ni katika maneno yalohifadhiwa yalopokewa kutoka kwa Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah. Na ilikuwa Habib Saleh azungumze Kiarabu, azungumza Kikomoro, azungumza Kingazija, lakini Kiarabu alikuwa akijua. Kuzungumza ni kitu mbali, Hatusemi kwamba alikuwa hajui Kiarabu, hazungumzi Kiarabu, azungumza Kikomoro, azungumza Kingazija na Wakomoro na Wangazija lugha zao tuzielewa. Ukiwasikia jimu utasikia jani imekuja Kingazija hicho, tumekwenda mpaka Komoro sisi tumewaona, tumewasikia mahala kadhaa wa kadhaa. Yeye mwenyewe alikuwa akizungumza Kikomoro, lakini tabana haimzuilii kufahamu Kiarabu, ilikuwa ni lugha yake, ni katika Ahlul Bait. Mfano mmoja ni huu katika maneno yaliyopokewa kutoka kwake Al-Habib Saleh, kun dunia, kuwa ni dunia, wala takun dunyawia, usiwe ni mdunia. Mdunia ni kwamba dunia imekutawala, sala zote walipa kwa sababu dunia imekutawala, mambo ya kheri ya kupita kwa sababu dunia imekutawala. Hiyo ndio makosa. Ukiwa namna hiyo ndio makosa. Mtume alayhi salatu wassalam, tuiangalie adhama yake kwa kupitia Qur'ani. Sayyiduna Musa, kama tunavyosema mara nyingi, ndiye mtume bora katika mitume wa Bani Israili. Na mara nyingi tuishiria kwamba hakuna mtume aliyotajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani zaidi ya Sayyiduna Musa. Ametajwa Sayyiduna Musa ndani ya Qur'ani mara 136 Sayyidina Musa. Lakini katika maajabu ametajwa sana ndani ya Qur'ani, lakini hakuna sura yenye jina lake. Lakini haya masala ya sura na majina pia ukiangalia, kwani sura ikiwa ina jina la mtu fulani au mtume fulani, maana yake ndio humzungumzia yeye tu. Angalia sura Yunus aya karibu 109, Yunus ametajwa mara moja tu. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Mara moja. Aya, sura ina aya zaidi ya 100. Si lazima kwamba sura ikiwa ni jina la mtume fulani yomzungumzia historia yake min awalihi ila, hapana. Lakini hakuna ndani ya Qur'ani sura ambayo kwamba yaitwa suratu Musa, lakini Musa ndiye aliyotajwa zaidi ndani ya Qur'ani. Sayyiduna Musa alipokuwa enda katika munajat, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu sana Sayyidina Musa. Ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Msome Sayyidina Musa Suratul Ahzab, ya ayuha alladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Msome Sayyidina Musa ndani ya Qur'an. Sayyidina Musa baada ya Mola kumsemesha akatamani kumuona. Qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaq qala subhanaka tubtu ilaik. Soma katika suratul A'raf. Sayyiduna Musa alipokuwa enda katika munajat na akachagua watu bora, wakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, akachagua watu 70 bora katika Banu Israil. Ni kadhia ndefu na wakati hautoshi, lakini tunapotaka ni kwamba alipokurubia kufika pale mahala ambapo kwamba Mola haddada lahu, alimtaka afike hapo, sio kwamba ndio mahala ambapo kwamba Mola yupo, si ikulu. Mola hana ikulu wala mahala maalumu. Kwa hiyo Sayyidina Musa pale alipofika sio kwamba ndio mahala alipo Mola. Mola alitaka yeye afike pale. Sasa alipokurubia Sayyidina Musa alionekana huenda spidi, wale aliotoka nao wamewacha nyuma. Mola amuuliza, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilokufanya uende spidi, an qaumika, kuacha nyuma jamaa zako mliotoka pamoja katika safari, mbona umewakimbia, uko spidi, uko mbele? Suala aulizwa Sayyidina Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Jawabu asema qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarla. Mahallu shahid.
Wako nyuma yangu. Qala hum ulai ala athar, wako nyuma yangu wanifuata, lakini mimi nimeongeza mwendo, nimeongeza spidi. Wa ajiltu ilaika rabbi, nimefanya haraka kuja kwako Mola wangu, wao nimewaacha nyuma. Lengo na madhumuni litarla, upate kuridhia. Aya hizi pengine sisi tusoma kwa wale kusoma Qur'ani kama ninavyosema, kuandikiwa thawabu, na walillahi alhamdu, thawabu tupata, lakini maani hatuyapati. Sana Musa ashajibu, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarla. Yani spidi hizi, mwendo kasi hii niliokuwa nayo, nataka uridhie Mola wangu. Huyu ni Sayyiduna Musa ambaye ndiyo mtume bora katika Banu Israili, afanya haraka ili Mola aridhie. Lakini bilmuqabil, ukimwangalia mtume ili uone tofauti ya Mtume Muhammad na Musa, kisha ndio utajua adhamatu Rasulillah ina kilo ngapi. Walluha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla. Ambiwa na ni ahadi kutoka kwa Mola. Wala sawfa yu'tika rabbuk, na atakupa Mola wako Muhammad, fatarla, utaridhia. Mola atakupa mpaka utaridhia, atakupa mpaka utafurahika. Ule atafuta radhi, huyu aridhishwa yeye. Ushaelewa tofauti hapo kama nimuelewa? Waajiltu ilaika rabbi litarla wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla. Angalia, fanya mukarana baina hadhihi wa hadhihi ili uone adhamatu rasulillah iko namna gani. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla, Mola wako atakupa mpaka utaridhika Muhammad. Kisha angalia sherehe na maelezo ya wanazuoni, mtume kuridhika kwake itakuwa namna gani. Hii ni moja. Tuko hapa hapa katika masala Sayyiduna Musa, waajiltu ilaika rabbi litarla, lakini mtume aambiwa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla, ili litudrika alfarqa baina Musa wa baina Muhammadin alayhima as-salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alipogura kwenda Madina, na swala ilifaradhisha tangu Makka, na Maka mtume alikuwa akielekea Baitul Maqdis, akielekea Al-Kaaba, lakini kule amezoekea ndiyo ameielekea Baitul Maqdis kabisa. Tufahamu vizuri, ikiwa hii ni Al-Kaaba na Al-Kaaba ni murabbaa, ni pembe nne, na kula rukuni katika arkanul Kaaba ina jina lake. Kuna arrukunu shamiyu, arrukunu al-iraqiyu, arrukunu al-yamaniyu, arrukunu al-aswad. Kula nguzo ina jina lake. Na Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa arrukunu al-yamani ndio akiishika kibusu na arrukunu al-aswad. Hizi huku arrukunani ashamiyani, kwa nini Mtume ilikuwa hazishiki akifanya tawafu? Hiyo ni kadhia nyingine, ni masala hayataki nusu saa, ni masala yataka wakati mrefu kufafanuliwa, kuangalia tawafu ya Mtume. Je, alikuwa akishika nguzo zote nne za Al-Kaaba? La, alikuwa akishika mbili. Hizi mbili nyingine zina nini za huku? Akishika ruknul yamani, arruknul aswad akibusu, huku kuna nguzo nyingine, kuna rukunun wa rukunun. Hizi zimekosa nini? Ila yake nini? Sababu nini? Ni masala ya kiilmu. Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa hii ndo Al-Kaaba, pale alipokuwa yuko Maka akielekea mbele, ameelekea Al-Kaaba na upande ule kwa huko ndiyo iko nini, Baitul Maqdis. Kwa hiyo ameelekea vibula viwili mahala pamoja. Al-Kaaba ameelekea ule upande unaelekea. Taban, ikiwa Al-Kaaba iko hapa, Na Baitul Maqdis iko huko. Nikielekea huku nimeipata Al-Kaaba, nimeipata Baitul Maqdis. Nikielekea huku itakuwa nimeipata Al-Kaaba, nimeikosa Baitul Maqdis. Nafikiri tumeelewana vizuri hapo. Nikielekea huku itakuwa ni hivyo hivyo, nikiwa niko huku naelekea pia, lakini kama Baitul Maqdis iko huku na Al-Kaaba iko hapa, nikaelekea hivi, Al-Kaaba nimeipata na Baitul Maqdis pia nimeipata. Mtume kwa hiyo Maka ilikuwa pale anapoelekea uzipata zote ziwili, lakini alipokwenda Madina hakuna Al-Kaaba. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam ikawa aelekea Baitul Maqdis kule Madina aielekea Baitul Maqdis, na Mtume hawezi kuelekea akakosa, hana haja mpaka labda kuwekwe dira na hapana. Mtume akielekea kuna wahi, na ndio ulama wakwambia mahala ukiambiwa hapa Mtume aliposwali alielekea hivi, kama ni yakini hakuna kujitahidi, maana ukijitahidi kana kwamba unashaka, lakini Mtume alipata kibula hakupata, itakuwa ni hatari. Kama imethubutu hapa Mtume alielekea hivi, hakuna wewe kutumia ijtihad, wewe ni kumfuata Mtume tu. Mtume huyo alipokuwa huko Madina aelekea sasa Baitul Maqdis, Al-Kaaba haipati tena, lakini Maka alikuwa akizielekea zote ziwili. Mayahudi kama desturi yao, na Mayahudi ni makhabithi. Mayahudi kama tunavyosema mara nyingi hawana adabu na Mungu, watakuwa na adabu na binadamu. Wamemwingilia Mungu. Qur'ani imetuambia waqalat alyahudu yadullahi maghlulatun ghullat aydihim qad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mayahudi hao, Mungu maskini, sisi matajiri. Soma katika Ali Imran uangalie, soma katika Suratul Maida uangalie, yadullahi maghlula kinayatun anil bukhli, kwamba Mungu ni bakhili. Sasa Mayahudi ndani ya Qur'ani hawana adabu na Mungu, Mola tuelezea, watakuwa na adabu na binadamu mwingine shekhe? Ndio ulimwengu wote leo wanaotingisha ni Mayahudi. Sasa Mayahudi kwa kuwa Mtume alikuwa akielekea Baitul Maqdisi, wao walikuwa wakitokwa ni maneno wakisema kwa siri, Muhammadun yukhalifuna wa yattabi'u qiblatana, Muhammad yatukhalifu kidhahiri, lakini kibula ufuata chetu Baitul Maqdis. Maneno haya Mtume akamtia dhiki, akamwelekea Mola wake kumuomba ambadilishie, na Mola akamjibu Mtume alayhi salatu wassalam. Sote tusoma katika Suratul Baqara, qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Angalia hali hii, Mtume angalia mbinguni kumwomba Mola wake. Hii ni ile hali aliyokuwa nayo katika kule kuomba abadilishiwe qibla. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tarlaha, tutakuelekeza qibla ambacho utakiridhia. Angalia kadhia ya Mtume kuridhishwa. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarla, Mola mwambie Mtume, falanuwalliyannaka qiblatan tarlaha, qibla ambacho kwamba utakiridhia. Kadhia ni kuridhishwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Tilkum hiya alqadhiya, kuridhishwa Mtume. Ni nani anomridhisha? Ni Mola subhanahu wa ta'ala. Hapa tuielewe adhama ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iko namna gani. Qur'ani yote tukisoma kwa makini tutadhihirikiwa ni adhama ya Mtume. Ndio ulama watuambia na mashekhe, hasa katika mwezi huu mfungo sita, katika munasaba kuelezea sifa za Mtume kwa wingi, shamaili za Mtume, watuambia Qur'ani imewalingania mitume wote kwa majina yao. Nidaa ya fulani, hiyo ndio nidaa. Ya Said, hiyo ndio nidaa. Mitume wote ndani ya Qur'ani Mola amewalingania kwa majina yao. Tuseme kwa lugha yetu ya Kiswahili, makavu. Ule Bigmeni Lamu siku moja, na Bigmeni katika Waarabu wakina Albu Saidi hawa, hapana, sio Bigmeni mwingine, bwana mmoja. Bigmeni ni mtu wa Siu, bwana mmoja mwingine katika Albu Saidi, lakini kidogo ilikuwa akili yake. Bas kuna bwana alikuwa akimuita fulani, amesikia yule bwana Boke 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 katika Albu Said, Boke. Yule bwana kimya, wenda utamshika mikono yake kwa nyuma, enda Boke Kenyatta, ashasikia lakini kumjibu hamjibu. Boke mara tatu alizunguka, akamwambia kavu.
Hata hunambii bwana Boke au Shekhe Boke, amwambia kavu. Sasa mitume wote ndani ya Qur'ani wamelinganiwa kavu. Ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Musa huyo. Ya Nuh ihbit bisalamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumati'uhum. Ya Zakariya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi. Soma Qur'ani, lakini hakuna ndani ya Qur'ani ya Muhammad, hakuna. Naomba tuelewane. Muhammadur Rasulullah iko, unaambia Muhammadur Rasulullah sio wama Muhammad. Mimi nakwambia kadhia ni nidaa ya hakuna nidaa, ndio tuzungumzia masala ya kielimu, sio kwamba ndani ya Qur'ani hakuna jina la Muhammad. Muhammad iko mara nne ndani ya Qur'ani yote, na iko Ahmad ndani ya Qur'ani, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kadhia naizungumzia ni ya Muhammad hakuna, lakini mitume wote ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Mtume Muhammad Mola akimlingania humlingania kwa sifa ya risala au ya nubuwa au kwa sifa nyingine. Hakuna ya Muhammad. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayuha rasul, ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira ila akhir al-ayat. Ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalilan ya ayuha almudaththir qum fa'andhir. Lakini hakuna ya Muhammad ya Ahmad, ili uelewe adhamatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Ndio le moja katika ulama akasema kumwelezea Mtume, fadaa jamia ar-rusuli kullan bismihi wadaaka wahdaka birrasuli wa binnabi. Fadaa, Mungu amewalingania jamia ar-rusuli, mitume wote, kullan, kila mmoja, bismihi, kwa jina lake. Kila mtume akilinganiwa alinganiwa kwa jina lake, kavu kama wewe. Fadaa jamia ar-rusuli kullan bismihi wadaaka wahdak, amekuita wewe peke yako, amekulingania wewe ndani ya Qur'ani peke yako, birrasuli wa binnabi, birrasul ya ayuha rasul wa bin nabi ya ayuha nabiyu. Angalia adhama ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani ni mengi. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani hakuapa kwa umri wa mtu yoyote ila umri wa Mtume. Na umri wa Mtume ukiupeleleza ndani ya Qur'ani miaka 63 utaupata uko ndani ya Qur'ani kwa makini. Lakini wale wenye kuimba semaji, tuliza boli uwanja mdogo. Mimi nakwambia tuliza akili, elimu ni pana. Tuliza akili yako, elimu ni pana. Ukitaka Mtume alikufanyaka 63, ukitaka nikutolee ndani ya Qur'ani nitakutolea, lakini hakuna wakati. Lakini hiyo miaka 63 ambayo ndiyo umri wa Mtume, Mwenyezi Mungu ameapa nao katika Suratul Hijri. Mola amwambia Mtume, la amruk innahum la fi sakratihim ya'mahun. La amruk. Nenda kwenye tafsiri yoyote ulionayo, angalia jumla hii la amruka katika Suratul Hijri. La amruk nini maana yake? Utaelewa adhama ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya tuyazungumzia.
Si kwamba ni mfungo sita, la, mfungo sita ni zaidi, kama inavyokuwa Ramadhani ni zaidi kwetu kusoma Qur'ani ili tupate kumwelewa Mtumi, na kama tumwelewa tupate kuzidi kumwelewa Mtumi sallallahu alayhi wasallama. Na tuko wangapi ambao Mtume hatumwelewi? Wengi sana. Twajua jina, lakini leo utaingia ndani hana mbia wake za Mtumi ni kina nani. Pengine kama utafaulu kunitajia majina, nikikwambia nipe taratibu alimoa nani kisha nani, humalizi raundi, huimalizi. Hatumjui Mtume alayhi salatu wassalam. Zijana za Mtume, mimi najua ni ngapi? 7. Nipe taratibu, kwanza ni nani, kisha ni nani, kisha ni nani. Hapo utaanguka, utakosa maksi hapo. Kwa hiyo haya tukiyapatiliza huwa lengo, kama tumjua Mtumi tuzidi kumjua, kama tuna udhaifu basi itusaidie. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.